Wiki iliyopita kulikuwa na tukio la fashion ambalo linafahamika kwa jina la Swahili Fashion Week. Tukio hilo ambalo pia lilikuwa na tuzo. Lengo ilikuwa ni kuonyesha fashion vile ambavyo inaendelea hapa nchini kwetu, lakini na tuzo ziliandaliwa kwa ajili ya kuhamasisha wale ambao wanafanya fashion kutoka sehemu mbalimbali. Sasa wadau wa Swahili Fashion walitoa tuzo kwa watu mbalimbali ambao mara nyingi sana wanahusika kwenye fashion ikiwepo waigizaji pamoja na watu wengine wengi sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wamepata tuzo ni pamoja na Lamata Leah, director wa Jua Kali, na hii ni kutokana na sababu ambayo iliwekwa ni kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatumia fashion sana, vile ambavyo akiwa anawatumia waigizaji kuvaa nguo mbalimbali. Sasa ile ni moja kati ya sehemu ya fashion. Sasa utakumbuka siku za hivi karibuni pia wiki zilizopita Lamata aliondoka na tuzo kutoka WISAC, lakini pia na tuzo nyingine ambayo ilitolewa siku za hivi karibuni. Ngoja nikuangalizie kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tuzo ambayo Lamata aliipata sasa hivi ilikuwa ni WISAC Award, tuzo ambazo zinasimamiwa na mwigizaji mkongwe Mona Lisa. Lakini hizi tuzo aliondoka nazo zilikuwa ni mbili, lakini tuzo nyingine ilikuwa ni tuzo ya Consumer Choice Awards Africa kwa mwaka 2024, yani CCAA 2024 alipata tuzo moja hapo. Sasa ina maana kwa mpaka sasa hivi kwa kuhesabu kwa haraka haraka tu hizi ni tuzo nne ambazo amepata kwa mwezi huu hapa wa 12 ukiachilia mbali miezi iliyopita. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lamata ameandika, asante sana mashabiki zangu na team Lamata Village kwa ujumla. Upendo wenu ni mkubwa sana. Mara ya tatu mfululizo tunabeba hii tuzo Swahili Fashion Week. Asanteni sana team Swahili Fashion Week kwa hii heshima, mbarikiwe sana. Asanteni sana familia yangu ya DSTV, akawatagi Maisha Magic pamoja na Jua Kali tamthilia. Sasa kutokana na maelezo yake, hii tuzo ya Swahili Fashion Week anaibeba kwa mara ya tatu, yani alibeba kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, sasa hivi tena ni mara ya tatu, jambo ambalo limefanya wadau wa Jua Kali kumiminika sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Namuona Tunda ameandika nyingine nyingi zinakuja insha Allah. Mtu mwingine Flora Mvungi ameandika unastahili mahongera. Huyu ni mwigizaji akamtagi pale Lamata Leah. Godriver Gordon Anna ameandika glory be to God, hongera mama yake King. Sofia Jua Kali, mke wa Idi huyu pale Jua Kali ameandika oyo. Pascali Tokodi, all the way from Kenya, na yeye alionekana kwenye tamthilia ya Jua Kali amempigia makofi. Anko Zumo ameandika woyo ama unaweza kumuita Idi kwenye tamthilia ile ya Jua Kali. Binti Suzi amecheka pale. Koleta, aliyekuwa mke wa Michael ama unaweza kusema MC Galabi ameandika pale hongera sana mata yake. Adija Mwanamboka ameandika bosi. Comment nyingi sana wanampongeza Lamata kwa kuchukua tuzo ambazo zinaonekana kuingia tu kwa mfululizo. Hiyo ndiyo kitu ya mjini ambayo ina trend sasa hivi kwa wale wadau wakubwa wa Jua Kali. Nini maoni yako kufuatia hili? Unafikiri Jua Kali wanawini wapi ama ni kitu gani cha upekee ambacho kinapatikana kwenye tamthilia ya Jua Kali ambacho hakijifichi kinapelekea miminiko wa tuzo hizi hapo? Mimi naitwa Tifa, hii ni VOT Media, tumechangamka.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333.
Au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.